Wilaya ya Ukerewe ni miongoni mwa wilaya 7 za mkoa wa Mwanza na ni wilaya pekee inayopatikana ndani ya Ziwa Victoria ambayo wakazi wake zaidi ya 70% wanategemea shughuli za uvuvi. Kutokana na shughuli nyingi za uvuvi kuwa ndio chanzo cha kipato kwa wakazi hao, kunapelekea baadhi ya wazazi kutokuwa na mwamko wa elimu kwa watoto. Changamoto hiyo inawaleta pamoja wadau wa elimu wa wilaya hiyo kujadili na kuweka mikakati ya kuondoa utoro, mimba za utotoni, lengo ikiwa ni kuongeza ufaulu wa elimu katika shule za msingi na sekondari.
Idara zinazohusika na usimamizi wa elimu katika halmashauri ya Ukerewe ambazo ni elimu ya awali na msingi, elimu sekondari pamoja na udhibiti ubora wa shule na Tume ya Utumishi wa Walimu TSC, tunafanya jitihada za bega kwa bega kuhakikisha malengo ya serikali katika utoaji wa elimu yanafanikiwa. Hii ni pamoja na kupandisha ufaulu wa mitihani yote ya kitaifa na kuhudumia walimu kwa ufanisi ili kutatua changamoto zote zinazowakabili. Ni jukumu la wananchi sasa pamoja na wadau wa elimu wa halmashauri ya wilaya Ukerewe kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha kuwa mazingira ya utoaji wa elimu katika wilaya yetu yanakuwa ya kuvutia kwa kuondoa vikwazo vilivyopo vya kimazingira, ukosefu wa miundombinu na vya kufundishia na kujifunzia.
Katika kikao hicho, hoja mbalimbali za wadau wa elimu ziliibuliwa ikiwemo utitiri wa mabanda ya video yanayokusanya wanafunzi na kushindwa kuhudhuria masomo.
Changamoto tunayoipata ni hiyo hiyo kwamba wasiojua ni wale ambao pia hawahudhurii. Sasa swala la kuhudhuria, swala la utoro ni swala ambalo pia linaathiri KK, yani lina uhusiano mkubwa sana na KK. Kwa hiyo, lakini wapo watoto wengine ambao wanaondoka majumbani wanaishia katikati pale, na wengine wanaishia kwenye vibanda vya video na vitu kama hivyo. Sasa mimi nilikuwa nashauri kwanza hivyo vibanda ikiwezekana, sijajua masharti yake, lakini uwepo utaratibu basi wanafunzi wasiruhusiwe kuwepo maeneo yale.
Lakini wajibu huu mheshimiwa upo hasa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wazazi wenyewe, kundi la pili ni wadau na kundi la tatu ni walimu. Kwa mimi nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ili tuweze kufanikisha jambo hili ni hasa walimu na wao pia watoe ushirikiano sana. Yaani watoe ushirikiano pale wanapokuwa na taarifa, kwa sababu hawa wanafunzi ni watu ambao ama ni watoto ambao wanakaa nao kwa muda mwingi zaidi kuliko wazazi.
Watu hao wakiwemo watu wa ustawi wa jamii, walimu maafisa elimu sekondari na msingi, lakini pia tumpate askari mmoja wa kike kwa maana ya kuunda task force ambayo itatumika kuwaona wanafunzi na kukaa nao na kuwashauri. Lakini kwenye tume hiyo pia tumpate nesi mmoja ambaye kwa utaratibu wa sasa wataanzisha utaratibu wa kuwapima watoto baada ya kuzungumza nao, wakitumia nafasi hiyo kuwaelimisha wale watoto wa kike ambao tayari wako kwenye mazingira ambayo ni hatarishi kwa ajili ya kupata mimba.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Christopher Ngubiagai ametumia kikao hicho kupiga marufuku mabanda ya video na michezo ya puli kufunguliwa muda wa wanafunzi kuwa shuleni.
Tusiende kuangalia kwa nini mtoto katoroka. Kuna sababu zinamfanya mtoto mdogo atoroke. La kwanza, sasa hivi kuna haya mambo ya mabanda ya video na mambo ya kubeti na kadhalika yanawachukua watoto wengi kwenda katika maeneo hayo. Maelekezo yangu kama mkuu wa wilaya Ukerewe, kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 6 2024 ni marufuku, na ili jambo ta OCD alichukue kama lilivyo, ni marufuku kwa mabanda ya video kuonyeshwa wakati wa saa za shuleni watoto wanapokwenda shule. Mabanda ya video yafunguliwe baada wa muda wa masomo ya watoto kuwa shuleni.
Aidha, Ngubiagai amesema wazazi ambao wanatelekeza watoto wao wajilee wenyewe na kusababisha kupata mimba, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Mzazi asiyetoa ushirikiano katika mimba ya mtoto wake, mzazi asiyetoa ushirikiano kwa kupata mimba kwa mtoto wake, au mlezi asiyetoa ushirikiano, na yeye atakuwa na kesi ya kujibu ya kushiriki Kumtia mimba mwanafunzi wetu. Mzazi, mlezi wasipotoa ushirikiano, na hilo liko wazi tu, kuna sheria za kumlinda mtoto, zipo sheria za kulinda watoto, na tunafahamu katika sheria zile zinamkinga mtoto na mambo gani? Haki ya mtoto pamoja na kula, kusoma, kuvishwa na mpaka nakamilisha umri wake ni haki za mtoto na zipo katika sheria.
Namna ambavyo tunaweza kushirikiana na wadau kwa ajili ya kusongesha sekta ya elimu mbele, sekta ya elimu ya awali na msingi na sekondari. Nadhani niahidi tu kwamba mimi pamoja na timu yangu pamoja na wadau tuyachukue maelekezo yako na maazimio na ushauri wa wadau ambao umetolewa, na naamini tutakapokutana kufanya tathmini tutakuwa tunafanya vizuri zaidi.
Kando ya kikao hicho, baadhi ya wadau wameahidi kwenda kuyatekeleza kwa vitendo maagizo yaliyotolewa na serikali.
Kuhusiana na umuhimu wa lishe na hasa mafanikio yanayotokana na mtoto ambaye anajifunza huku akiwa amepata lishe. Kwa hiyo tunachokifanya bado ni kuendelea kuihamasisha na kuisisitiza jamii ijitolee kuchangia chakula kwa watoto, kwa sababu wanapochangia chakula kwa watoto inakuwa tunainua ufaulu wa watoto na pia tunaboresha ujifunzaji.
Pia ni chanzo kingine ni umaskini wa familia. Mwanafunzi anakuwa hawezi kujihudumia, hana mahitaji muhimu, hasa watoto wa kike. Tuna mahitaji muhimu ya kwetu ya kibiolojia ambayo hata wakati wa hedhi binti hawezi kujistiri vizuri, na wakati huo huo nyumbani bado hakuna namna ya kuweza kumsaidia yule binti.
Sisi ndio wategemewa wa kukomboa kizazi, kwamba kitakuja kuwa msaada muhimu sana katika taifa letu. Hivyo basi tuna wajibu wa kuwashauri wazazi na kuwakumbusha kwamba wao, serikali kuna sehemu inaunga mkono kama kuwezesha kama wadau wakubwa wa elimu kwa serikali na jamii kama wazazi, basi wana wajibu na wenyewe wa kuunga mkono serikali ili kuwezesha elimu kupatikana kwa watoto.
Kunayo changamoto ya utoro ambayo inasababishwa na baadhi ya maeneo mengine, wazazi wengine wanashirikisha watoto, kuwatumikisha watoto na kushughulika katika shughuli mbalimbali za kujitafutia kipato. Lakini vile vile wadau wa maendeleo ya elimu kwa pamoja wameazimia kwamba kila mzazi ambaye atahusika kwa namna moja au nyingine kuona kwamba anashiriki mtoto wake kutokufika shule kwa sababu tu anamhusisha na shughuli za utafutaji kipato, basi sheria na taratibu zitachukua mkondo wake. Tumejipanga kwenda kutekeleza maazimio haya, ikiwa moja, kwanza kuhakikisha kwamba kila mdau, kila kiongozi anatimiza wajibu wake. Lakini pili, tutahakikisha kwamba tunaenda kuiongea na jamii. Tutafanya mikutano mbalimbali na jamii kuhakikisha kwamba hiki malengo yaliyoafikiwa katika kikao hiki yanawafikia wazazi ambao ni walengwa ambao wanaishi na watoto wao nyumbani. Lakini tatu, tutahakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kuona namna gani vile vile tunaweza kufanya majadiliano na mashirikiano na wazazi kwa pamoja ili angalau kufikia malengo ya malengo.
Kutoka Ukerewe ni mimi Teopista Samuel wa Wide News TV.